The Lion, mtetezi wa wanyonge. Chenye nataka kuongea, mimi nataka kuongea kuhusu story ya Ruto. Maana mimi Ruto amenifika kwa koo. Na hakuna siku ndai mrecognize kama president mimi. Mpaka ile siku ndakuja kuona Ruto, Mkenya anajiweza kimaisha. Mkenya anaweza kuweka chakula juu ya meza. Ndio nitakuja kukurecognize Ruto. Lakini kwa saa hii mimi na wewe ni kama maji na mafuta. Na hakuna siku tutaielewana. Maana nikiona the way uko una drive wa Kenya. Yani una to drive, yani design, yani ni kama yani umetubeba kama wajinga. Ninashangaa sana Ruto kwa Wakenya milioni 50 kwa huyu mtu mmoja tu peke yake tumeshindwa kumtoa. Maana Wakenya tunanga kitu inaitwa umoja. Wakenya sisi ni waoga. Sisi ni waoga. Tukishasikia tunaenda maandamano, wengine wanaenda kujificha kwa nyumba. Na ndio unakuja unapata Ruto amesoma weak point ya Wakenya. Akajua sisi Wakenya akishatoa tu vitisho hivyo ni hivyo. Martha Koome ndio huyo pia, yeye ndo aliweka Ruto hapo hivyo. Sasa hii sasa analia. Analilia nani? Aenda alilia bwanake kwa nyumba. Maana alichukua pesa. When a deal is good, think twice. Haku think twice, yeye alithink pesa. Sasa hii ameshapata pesa. Sasa hii sasa ile pesa inamkula. Na wacha imkule. Mimi nasema wacha imkule. Ile kitu chenye kiko, Ruto wewe wanyoe. Maana walisema umeitwa na Mungu. Mimi hakuna mahali niliona Mungu aite mtu na akuwe dikteta na akuwe kama Farao. Hakuna mahali mtu anaweza niambia ati Ruto ameitwa na Mungu. No. Hakuna. Maana ingekuwa ameitwa na Mungu hata angebehave kama mtu wa Mungu. Yeye alikuwa scripture man. Anaenda kwa church, anapatiwa madhabahu, yeye ndo anahubiri. Amevalia ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Sasa hii sasa ndo anakula wa Kenya, anawakula na uchumi, anakula kupandisha tax, anakula nini? Mko mnalia. Sasa hii hata ukienda hapa Nyamavila, hebu angalia sasa hii wa mama wengi sasa wamezidi wanajiuza tu pale. Kwa sababu watafanya nini? Ile kitu chenye kiko, nyinyi mlisema Ruto ameitwa na Mungu. Mimi nawaambia huyo Mungu ndo mimi nataka nijue anatumianga watu hivi. Acha nikimalizia hivi. Ninasema wachungaji. Wachungaji nyinyi ndo mmesababisha hali yenye tunapitia sasa hii. Na niko na sababu kusema hivyo. Kwa sababu Ruto alikuwa anamwaga mamilioni ya pesa. Anatembea, alizunguka nyinyi, akizunguka mpaka kiongozi wake ambaye alikuwa anaitwa Uhuru akamuita Tanga Tanga. Nyinyi hamkutaka kusikia. Alikuwa anamwaga milioni 15, milioni 20, milioni sijui ngapi, mnakula mkipiga makofi. Sasa hii mnapiga nduru. Itabidi murudi kwa Mungu, mumuulize alipatia Wakenya kiongozi ambaye anastahili ama ikuwa kiongozi.
Omosh na Okanga. Unajua nyinyi ndio face ya bunge. Kama mnajifanya hivyo surely. Kwa parliament mnajifanya hivyo.
Nikimalizia Ndindi Nyoro.
Dakika mingi bwana. Kuna watu watano.
Ndindi Nyoro. Mimi nasikia Ndindi Nyoro ati anataka kuwa rais wa Kenya. Sasa Ndindi Nyoro surely. Wewe unafanana tu na Gachagua hata kwa akili.
Hiyo haikuwa kwa mada.
Unaona? So but mimi naambia tu Ndindi Nyoro, hiyo haiwezekani. Na sisi hatutambui Ndindi Nyoro. Maana wewe Ndindi Nyoro, wewe tukikuangalia tu wewe ndio ulikuwa unatukana hata Uhuru. Sasa kiongozi mgani utakuwaje rais na hata matamshi yako tu haipendezi. Mimi kwa upande wangu mimi nasema kiongozi mwenye najua ninajua kutoka Central na atakuja kuwa kingpin ni Maina Njenga. Na huyo ndio kiongozi wangu, na huyo ndio kiongozi mimi nitasimama naye na ndio nitamuimba. Asanteni, ni Blessing Heart of the Lion, roho ya Simba.
Bwana, sisi pia